Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa maibun walakinahu ajib. Leo nataka tuone namna gani uhandisi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yalivyohandisiwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, lakini pia tuone uhandisi wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kinamba ndani ya Qur'an, na zipo baadhi ya namba tutaenda kuzishuhudia namna gani zinavyopeana habari zenyewe kwa zenyewe kuhusiana na hiki tutakachokiongea. Kuna namba 25, namba 75, namba 125 na zinginezo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Maibu walakinahu ajib. Tunaanza kwa kusema ila alladhina la yazalu yantabuhum shakku fi azami nasiji alqurani raqami alqurani. Tunaanza na kwa wale ambao wasiotaka kuelewa, wasiotaka kujua ya kwamba Qurani hii imepangika kinamba, imepangika kwa maneno, imepangika kwa herufi, lakini wao bado wakiwa wanashaka ndani ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Nuwajihu lahum hadhihi ad-da'watu almutaba'at ahad mashahidi al-'azmati fi nadhimi hurufi al-Qur'ani. Sasa hapa leo tutakuja kuelezea namna gani mashahidi yalivyo, yani ushuhuda ulivyo, tena ulio ushuhuda ulio mkubwa kabisa fi nadhami hurufi al-Qur'ani, kwa namna gani herufi za Qur'ani zilivyopangika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Wasawfa nakhtaru liduyufina alkirama hadhihi almarratan wahida min a'jabi hurufi alarabiyya wa hiya harfu alghain. Na leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, ndugu zanguni, nitakuchagulieni herufi moja tu ndani ya herufi 28 za Kiarabu. Herufi moja tu nitakuchagulieni leo hii, herufi ya Kiarabu inaitwa harfu lghaini, herufi ya ghaini. Yaqulu alulama nafsi anhu innahu awwalu harfu yuntaq bihi tiflu. Wataalamu wa nafsi za watu, yani psychology tuseme, wanasema herufi aghaini ndiyo herufi ya kwanza mwanadamu anayoanza kuitamka tokea kuzaliwa kwake. Na ndio maana utamsikia mtoto akiwa analia, unasikia yani le gha gha inatokea huku. Ndiyo herufi ya kwanza mwanadamu kuanza kuitamka baada ya kuzaliwa. Wa min huna atati kalimatu almaghanati, na katika hali ya namna hiyo kwa Waarabu au lugha ya Kiarabu wanaita hiyo inaitwa almughanati, hali hiyo. Wa maanaha, na maana yake tahaddathu ma tifli radhi'i wa mulatafatihi, ni ile hali ya kuzungumza na kumdekeza na kumbembeleza mtoto mdogo na kumfanyia upole katika hali ya namna hiyo. Harfu lghaini tartibuhu fi qaimati hurufi lhijaiya raqamu 19.
Herufi ya ghaini katika ule mpangilio wa herufi za kihijaia, yani zile herufi ya alifu, b, t, th, jim, he, khe mpaka uje kufika aghaini, ile inakuwa imesimama namba 19. Walidhalika jaat awalu aya fi lmushaf adada hurufiha 19 harfa. Na hata hivyo imekuja aya ya kwanza kabisa, imekuja aya ya kwanza kabisa ndani ya msahafu, ndani ya mashafu nzima, yani aya yake ya kwanza kabisa imekuja ikiwa imebeba herufi 19. Wakadhalika jaat awalu sura nazalat min alqurani wa hiya alalaqa adad ayatiha 19 aya, na imekuja sura ya kwanza kabisa kushuka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sura hiyo ni Suratu Alaq, ambayo nayo sura hiyo aya zake ni ziko 19. Wa awalu adada nazala bihi alwahyi min as-samai huwa adadu 19 fil aya, na idadi ya kwanza wa awalu adad nazala bihi alwahyi min as-samai, yani idadi ya kwanza kushuka katika wahyi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ni idadi ya namba 19, ambapo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema alaiha 19 katika Surati Mudaththir aya ya 30. Wa awalu aya fi lmushafi tahmilu raqamu 19 adada kalimatuha 19 kalima, na aya ya kwanza kabisa katika mashafu, wa awalu aya fi lmushaf tahmilu raqamu 19 adad, yani aya ya kwanza katika mashafu ambayo nambari yake hiyo aya nambari yake ni nambari 19. Aya ya kwanza katika mashafu ambayo nambari yake ni namba 19, basi hiyo aya hiyo maneno yake ni maneno 19, ambayo hiyo aya inasema hivi: au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Ni Suratul Baqara aya ya 19, ambayo hii aya ya 19 imebeba maneno 19 na ndiyo aya ya kwanza yenye maneno 19 kuanzia mwanzo wa mashafu mpaka kuifikia hii. Subhanallah. Wa akhiru sura nazalat min alqurani kamila hiya suratu Nasr wa adada kalimatiha 19 kalima. Na sura ya mwisho kabisa miongoni mwa sura za mwisho, yani sura ya mwisho kabisa ambayo iliyoweza kushuka katika Qur'ani, tuseme katika kitabu cha Qur'ani, yani sura ya mwisho kushuka ambayo imeshuka ikiwa kamili ni Suratu Nasri, ambayo hii Suratu Nasri idadi ya maneno yake ni maneno 19. Subhanallah. Wa awalu aya fi akhiri sura nazalat min alqurani adada hurufiha 19 harfan, na awalu aya, aya ya kwanza kabisa ambayo inapatikana mwishoni mwa sura ambayo imeshuka katika Qur'an tukufu, idadi ya herufi zake hiyo aya ni herufi 19. Kisha Ghafir hiya suratul wahida allati yabda'u ismuha biharfi lghaini. Lakini pia Suratu Ghafir ndiyo sura pekee katika Qur'ani ambayo inaanza jina lake kwa suratu kwa herufi ya ghaini. Yani Suratu Ghafir ndiyo sura pekee ndani ya mashafu ambayo inaanza jina lake kwa herufi ya ghaini.
Suratul wahida allati takarrarat fiha harfu lghaini 19 mara, ambapo hii Suratu Ghafir na ndiyo sura pekee katika Qur'ani nzima ambayo herufi ya aghaini imejikaririsha ndani mwake mara 19. Biraghmi dhalik kullu fala yujadu ay aya fi lqurani kullih tantahi biharfi lghaini. Limadha? Pamoja na hayo, wanazuoni nasema hakuna aya katika Qur'ani nzima inayomalizia na herufi aghaini. Sasa ni kwa nini? Kwa nini katika Qur'ani nzima hakuna aya inayomalizia na herufi ya aghaini? Liannahu harfu maib, kwa sababu ni harfu ya maib, ya maajabu, yani taibu alarabi istikhdami, ambayo inawataabisha sana Waarabu katika utaji wake. Wa annahu, na hii harfu ya aghaini, idha afradta fi quwwati i'timadi ala makhraj inda nutuqi biharfi alghaini yusahibu dhalika ma yu'rafu bi gharghara. Na herufi ya ghaini kadiri utakavyozidi kuilazimisha kuitoa katika ule uhalisia wake, utaikuta ni herufi ya inatokea kwenye gharghara, yani inatokea huku katika hali ya namna hiyo. Dak alana min khasais alghaini, hebu tuyache kwanza hayo katika khasais za herufi ya ghaini, fahiya la tuhimuna kathira fi hadha almashhad. Hapo hatutaki kwenda sana kuipekua pekua huko, lakini katika mashhadi yetu tunachotaka kuiangalia maajabu ya herufi ya aghaini, namna gani ilivyokuwa na maajabu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Wataamali, hebu twende pamoja sasa, uzingatie haya nitakayokuambia. Aina warada harfu lghaini liawali mara fi lqurani alazim. Hebu zingatia hili, ni sehemu ipi ambayo ilianza kutokelezea herufi ya aghaini ya mwanzo kabisa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani? Isikilize aghaini ya kwanza kabisa kutokelezea ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii ni sura ya kwanza kabisa katika mashafu. Sasa mwanachuoni anasema jaa harfu lghaini limarati lula fi kalimati raqam 25 min bidayati suratul Fatiha, yani imekuja herufi ya aghaini baada katika neno la 25 imekuja au imepatikana aghaini ya kwanza kabisa katika neno la 25 kwa kuanzia mwanzoni mwa suratu al-Fatiha. Subhanallah, ambayo ni neno ghairi. Ghairi, hili ni neno la 25 kuanzia mwanzoni mwa suratul Fatiha. Wa fi tartibi harfu raqam 25 min nihayatiha, lakini pia hii aghaini utaikuta ni herufi ya 25 kama ukianza mwishoni mwa suratul Fatiha wa kurudi nyuma, utaikuta hii aghaini ya kwanza kutokelezea imekaa katika namba 25. Subhana rabbi. Jaa harfu lghaini limarati thania fi lqurani fi tartibi hurufi raqam 125. Mwanazuoni anasema kwamba imekuja herufi ya aghaini kwa mara ya pili tena katika Qur'ani katika utaratibu wa kinamba imekuja katika namba ya 125 min bidayati al-Fatiha, Kama utaanzia katika Suratul Fatiha fi kalimati almaghdub, utaikuta hi aghaini iko katika herufi namba 125. Wayusawi ni sawasawa na kusema 25 fi 5, yani 25 mara 25. Subhanallah. Wajaa harfu lghaini limarati lakhira fi lqurani, lakini pia hata hivyo imekuja herufi ya aghaini ya mwisho kabisa kabisa katika Qurani, yani katika Qurani nzima ukianzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ile aghaini ya mwisho kabisa imekuja fi taratibi hurufi raqam 125, imekuja katika utaratibu wa mpangilio wa kiherufi wa kinamba, iko namba ya 125 min nihayati mushafi, kwa kuanzia kuhesabu kutokea mwishoni mwa mashafu. Wayusawi, na hiyo 125 yusawi ni sawa na kusema 25 fi 5, 25 mara 20 mara 5. Waliman arada an yatahaqqaqa min dhalik fahadha huwa harfu lghaini alakhira fi lqurani. Na kwa mtu anayetaka kuhakikisha hilo, kulijua kwamba hii aghaini ipo katika herufi ya 125 katika Qurani, bas min nihayati mushaf, kwa kuanzia mwanzo mwishoni mwa mashafu utasema hivi: Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hiyo utaikuta aghaini ya mwisho ipo katika neno ghasiqi. Ghasiqi. Hii ndiyo aghaini ya mwisho, haikuja tena mpaka Qur'ani ikawa imekamilika katika hali za namna hiyo. Subhanaka Rabbi. Haya ni matukufu na ni maajabu ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini pia ni maajabu ya herufi ya aghaini ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Bali al-amru a'jabu min dhalika kullu. Lakini pia mwanachuoni anasema bali maajabu mengine ambayo ni maajabu zaidi ya hayo. Anasema hivi, fata'ammal, embu kuwa makini na hili. Kaifa takararat harfu lafdh al-ghaini fi surati al-Fatiha. Hebu angalia herufi za neno al-ghaini, herufi za kutamkwa herufi ya al-ghaini. Hizi al-ghaini zimejikaririsha mara ngapi katika suratu al-Fatiha hizo herufi? Sasa sikiliza, harfu al-alf takararat fi surati al-Fatiha 26 mara, yani herufi ya alifu imejikaririsha mara 26. Harfu lam takararat fi surati al-Fatiha 22 mara, herufi ya lam imejikaririsha mara 22 katika suratu al-Fatiha. Harfu al-ghaini takarara harfu al-ghaini takararat fi surati al-Fatiha 2 marra, herufi ya ghaini imejikaririsha mara mbili katika suratu al-Fatiha. Harfu al-ya'u takararat fi surati al-Fatiha 14 marra au marat, tunasema herufi ya ye imejikaririsha mara 14. Harfu nunu takararat fi surati al-Fatiha 11 marat, herufi ya nuni imejikaririsha mara 11. Almajmuu, sasa mjumuiko wa huku kujikaririsha kwa herufi hizi za alghaini, almajmuu 75, imejikaririsha sawa na 75. Maanake ukichukua 11 jumlisha 14 jumlisha 2 jumlisha 22 jumlisha 26 unapata 75.
Kama huwa wadhihu amamak, kama jinsi ambavyo nilivyokuelezea katika hali ya namna hiyo kwamba ni 75. Fa inna harfu lafu alghaini, hakika herufi za alghaini takararati fi surati al-Fatiha, zimejikaririsha katika suratul Fatiha 75 mara, mara 75. Ila madha yashiru hadhihi aladad, sasa idadi hii inaashiria nini? Inaelezea nini? Ina maajabu gani? Twende pamoja tuweze kuona maajabu yake Allah katika upangiliaji wa maneno yake, upangiliaji wa kinamba ndani ya Qur'ani yake. Wallahi hakuna kitabu kingine kilichokuwa na maajabu zaidi ya maneno yake subhanahu subhanahu. Faqad taqul innahu yusawi. Sasa hii idadi ni sawasawa, unaweza ukasema 25 fi thalatha, yani 25 mara tatu. Bali al-amru ajab. Sasa bali jambo ambalo ni la ajabu min dhalika, kuliko hata hilo, 75, namba 75 hiyo huwa takrari hurufi lghaini fi surati taliya lilfatiha mubashara wa hiya suratu lbaqara. Sema hiyo 75, hiyo namba hiyo ndiyo idadi ya herufi ya aghaini ilivyojikaririsha ndani ya Suratul Baqara. Yani Suratul Baqara yote nzima mpaka mwisho, herufi za aghaini zimejirudia rudia mle ndani ya Suratul Baqara mara 75. Subhana Malikil Quddus. Naam, takararati harfu lghaini fi surati al-Baqara 75 mara, ndiyo imejikaririsha herufi ya aghaini katika Suratul Baqara mara 75, min duni ziyadati wala nuqsan, bila kuzidisha wala kupunguka. Walana taamal, lakini pia hata hivyo pia zingatia haya ninayokueleza. Aina jaa harfu lghaini limarati lula fi surati al-Baqara, ni wapi ilipojitokeza mara ya kwanza kabisa herufi ya aghaini katika Suratul Baqara? Sikiliza hii, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii ni aya ya 3 Suratul Baqara, ambapo katika hii aya ya 3 ndiyo aya iliyojitokeza herufi ya aghaini kwa mara ya kwanza ndani ya Suratul Baqara. Asema jaa harfu lghaini fi kalimati bilghaibe, imekuja herufi ya aghaini katika neno bilghaibe fil ayati thalitha min surati al-Baqara, katika aya ya 3 Suratul Baqara. Alana taamalu tartibu hijaiya alhurufi hadhihi alkalima nafsiha. Sasa hebu tuangalie utaratibu wa kihijaia wa hili neno bilghaibe. Hebu angalia maajabu, halafu ulione hili neno Mungu alivyolitaja katika Qur'ani na uangalie mpangilio wa kinamba ndani ya Qur'ani. Subhana Malikil Qudus. Anasema harful ba'i fi tartibu fi qa'imati alhurufi hijaiya raqam 2. Herufi ya B katika mpangilio wa herufi za hijaia ambazo zile ni alfu b t th jim he khe. Sasa herufi ya B ni herufi namba 2. Harfu alfi tartibu fi qaimati harfu alhijaiya raqam 1. Herufi ya alifu katika mpangilio wa hijaia ni herufi namba 1. Harfu lamu tartibuhu fi qaimati hurufi alhijaiya raqam 13 wa 20. Herufi ya lam katika utaratibu wa hijaia utaikuta iko namba 23. Harfu lghaini tartibuhu fi qaimati hurufi alhijaiya raqam 19. Herufi ya aghaini katika utaratibu wa mpangilio wa kihijaia utaikuta iko namba 19. Harfu alya tartibu fi qaimati hurufi alhijaiya raqam 28. Herufi ya ye katika utaratibu wa kihijaia utaikuta iko namba 28. Harfu alba'u tartibu fi qaimati hurufi alhijaiya raqam 2. Herufi ya b katika utaratibu wa kihijaia utaikuta iko katika namba 2. Sasa almajmu'u 75, na jumla ya idadi zote hizo utaikuta ni 75. Subhanallah.
Wa majmuu tartibu hijaiya alhurufi alkalimati bilghaibi, mkusanyiko wa idadi ya kinamba za kihijaia la neno bilghaibi utaikuta yusawi 75, ni sawasawa na 75. Araaita iqa'u nafsuhu wadalalatu raqamiyya dhatiha, hivi unaonaje namna gani matokeo ya kinafsi zenyewe kwa zenyewe, namba na maneno yake Mwenyezi Mungu na herufi zilizojenga maneno ya Mwenyezi Mungu zinaendana sambamba katika hali ya namna hiyo. Wala arab, na Waarabu lam taarifu tartibu alhijaiya lilhurufi illa ba'da thamaniyati uqudi min inqidai alwahyi. Waarabu kabla ya hapo walikuwa hata kipindi hicho hawajajua hata ule utaratibu wa kiherufi, kwamba b ikoje, t ikoje na nukta mbili juu, ilikuwa bado kabisa katika hali za namna hiyo. Subhana Malikul Quddus. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekwisha zipanga maneno yake katika Qur'ani yake na herufi zake zilizojenga maneno yake ndani ya Qur'ani, na namba zinasapotiana, maneno ya Allah na namba vinaendana sambamba. Subhanallah, nani mwingine anaweza akatengeneza maneno yake katika hali ya namna hiyo? Alaysa fi dhalika dalilu alwadihu ala anna munzilu alqur'ani huwa alimu alghaibi subhana. Sasa mwanachuoni anasema hivi, haitoshi tu katika haya ninayokueleza kwamba kujulisha Qur'ani haijashushwa na mtu mwingine yoyote yule isipokuwa ni yule ambaye alimul ghaibi, ndiye mjuzi wa mambo ya ghaibu usiyoyajua, yeye anayajua, yaliyokuwepo, yaliyopo na yanokuja, yeye anajua, wewe hata huyajui. Subhanahu wa ta'ala. La tatawaqaf, usistopu hapo, subiri nikupe faida zingine za maajabu ya Qur'ani na herufi ya aghaini. Falamru la yatawaqafu inda hadhihi alhadd, jambo bado halijakoma. Sikiliza, subiri maajabu yake la ilaha illa Allah katika mpangilio wa Qur'ani yake na maneno yake kwa hii herufi ya aghaini. Bali hunaka iqa'u ra'i'a limawaqi'i hurufi alghaini yastamiru wa yatadaffaqu ila nihayati almashaf. Subhanallah, subiri, kuna mambo ambayo ya umotomoto ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Waltaakidi saufa akhtaru laka mashahidu sari'a wa wadihu, na kwa kukutilia mkazo ndugu yangu, subiri ni kuonyeshe maajabu na shuhuda za haraka haraka ndani ya kitabu kitukufu chake Allah tabaraka wa taala. Fataamal aina warada akbaru takrari hurufi lghaini fi suratul Baqara. Hebu sasa angalia ni eneo gani lililojirejea rejea mara nyingi sana herufi ya aghaini ndani ya Suratul Baqara. Na kupa ya kwanza inasema hivi: innama harrama alaykumul maitata waddama wa lahmal khinziri wama uhilla bihi lighairi llah faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurun rahim. Hii ni Suratul Baqara aya ya 173. Warada harfu lghaini fi hadhihi alaya, herufi ya ghaini imejirejea katika hii aya arba mara, mara nne. Wala ajib, na ajabu nyingine, ana adada kalimat hadhihi alaya 25 kalima. Na maajabu mengine katika hii aya idadi ya maneno yake ni maneno 25. Subhanallah. Wataamal alaya ukhra takarrara fiha harfu lghaini arba'a marrat. Zingatia tena wapi tena palipojitokeza ndani ya Qur'ani nzima, wapi tena palipojitokeza herufi ya aghaini ikajirejea mara kwa mara ndani ya aya moja. Wa hiya hadhihi alaya min surati Tauba, ni aya hii inapatikana katika suratu Tauba. Asema Allah, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in istaghfir lahum 70 marratan falan yaghfira Allahu lahum dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin.
Hiyo ni Suratu Tauba aya ya 80. Wama alajab fi hadhihi alaya, hadhihi alaya aidha adada kalmatiha 25 kalma. Maajabu mengine katika hii aya nayo maneno yake ni 25. Subhanallah. Wama ra'yuka fi hadhihi haqa'iq ad-damigha, wewe una wazo gani katika huu uhakika na uhandisi wa Mwenyezi Mungu wa maneno yake sambamba na namba zinavyoendana na maneno yake subhanahu. Bal al-amru a'jabu min dhalika bikathir, bali maajabu mengine ndani ya Qur'ani tukufu kwa herufi ya aghaini. Isikilize, fataamal, hebu angalia hili. Awalu kalimati tantahi biharfi al-ghaini fi al-Qur'ani, neno la kwanza linaloishia neno la kwanza lililoanza kutokelezea ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani ambalo neno hilo linaishia na herufi ya ghaini ni hili katika aya hii. Allah anasema hivi: innama harrama alaykumul maitata waddama walahmal khinziri wama uhilla bihi lighairi llah faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurun rahim. Hiyo ni Suratul Baqara aya ya 173. Innaha kalmat baghi, hilo neno lenyewe linaloishia na herufi ya ghaini ni neno baghi linalopatikana ndani ya aya hii. Fi hadhihi alaya min surati al-Baqara, katika suratu al-Baqara. Alajabu bali kullu alajabu, ajabu bali zaidi ya maajabu. Ana hadhihi alkalima, kwamba hili neno lenyewe baghi, tartibuha min bidayati almushaf raqam alfain thalatha alfa wa mia wa khamsa wa ishirini. Maajabu mengine ni kwamba hili neno lenyewe ukianza kuhesabu idadi ya maneno kwa kuanzia mwanzo wa masahafu mpaka kufikia hili neno, utalikuta hili neno ni neno la 3125. Subhanallah. Hadhihi aladad, sasa hii idadi yusawi ni sawa sana kusema 25 fi 25 fi 5, yani 25 mara 25 mara 5. Subhanallah. Fataamal hadhihi alhandasata arraqamiyata alquraniya alashib, hebu angalia maajabu ya huu uhandisi wa kinamba wa Qur'ani iliyokuwa na maajabu. Wala tansa anna hadhihi alaya, wala usisahau kwamba hii aya yenyewe hii tuliotoka kuisoma, nafsuha yenyewe kama yenyewe tu, adada kalmatuha 25 kalima, maneno yake ni maneno 25. Subhanaka rabbi, utakasifu ni wako we Mwenyezi Mungu. Ma a'dhamaka, namna gani utukufu ulivyo kwako. Wama a'dham kitabaka wa nadhamaka, na namna gani utukufu wa kitabu chako na mpangilio wako wa maneno yako na kinamba ndani ya Qur'ani tukufu. Laqad ra'ayna ba'da malamihi iqa'i hurufi al-ghaini ala mustawa hurufi wal kalima wal aya. Tumekwisha ona namna gani mpangilio wa herufi hiyo ya ghaini katika mustawa wake wa kiherufi, wa kimaneno na wa kiaya. Wama ra'yuka law irtaqaina ila mustawa sura au suwar. Idhan intaqil ma'i ila surati al-Anfal. Sasa tuhame, hama na mimi ndugu yangu msikilizaji wangu, twende katika suratul Anfal, suratu allati adada ayatuha 75 aya, sura ambayo hiyo suratul Anfal yenyewe aya zake ni aya, zipo aya 75. Ma arayuka, na hapo unaonaje tena maajabu gani? Ana hurufu la ghaini, kwamba herufi ya ghaini takararat fi hadhihi sura 25 mara, herufi ya ghaini nayo imejikaririsha katika hii suratul Anfal mara 25, min duni ziyadati wala nuqsani, bila kuzidi wala bila kupungua. Subhanallah. Alana taamal aina jaa harfu lghaini limarati alula fi surati al-Anfal. Hebu tuzingatie kwa pamoja Wapi ilipojitokeza herufi ya ghain kwa mara ya kwanza ndani ya Suratu Al-Anfal? Sikiliza ilipojitokezea, imetokelea hapa: Yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi wa rasulih fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Laqad jaa kalimatu fi kalimati wa maghfiratun. Herufi ghaini ya kwanza kabisa kutokelezea katika Suratul Anfali imekuja katika hili neno inasema wa maghfiratun. Wa hiya kalimatu raqam 50. Nalo ni hili wa maghfira ni neno la 50 min bidayati sura, kwa kuanzia mwanzoni mwa Suratul Anfali mpaka ukifika wa maghfiratu utalikuta hili neno ni neno la 50. Wa hadha aladadi yusawi, na hii idadi ya 50 ni sawasawa kusema hivi 25 fi 2, yani 25 mara 2. Subhanallah. Wataamali aina jaa harfu lghaini limarati alakhira fi suratul Anfal. Hebu angalia ni wapi ilipokuja herufi ya ghaini mara ya mwisho katika Suratul Anfali. Wapi ilipokuja mara ya mwisho herufi ya ghaini katika Suratul Anfali? Imekuja katika aya hii: walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Walladhina amanu min ba'di wahajaru wajahadu ma'akum faulaika minkum wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'd fi kitabillah inna Allaha bikulli shay'in alim. Laqad jaa fi kalimati maghfiratun. Ghaini ya mwisho imekuja katika neno maghfiratu, wa hiya kalimatu raqam 25, na hili maghfira ni neno la 125 min nihayati sura, kwa kutokea mwishoni mwa sura. Subhanaka rabbi kullu shay'in mahsubu bidiqa. Utakasifu ni wako, kila kitu kimehesabika kwa ukamilifu. Sura, suwaru wal aya wal kalima wal hurufi wa kullu shay'in, yani kuanzia sura yenyewe zimekamilika, Mwenyezi Mungu amezipangilia vizuri, na aya zenyewe zimekamilika, zimepangika vizuri, lakini pia maneno yamepangilika vizuri na Mwenyezi Mungu na herufi zake zimepangika vizuri. Kullu shay'in mahsub innahu kalamullahi la raib. Nikuageni niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.